Hii ni taarifa nzuri, taarifa yenye furaha na taarifa yenye kuendeleza vipaji kuhusiana na Waziri Ulega ambaye ameguswa na mtoto mwenye kipaji cha ujenzi, ni ujenzi wa barabara na madaraja, huku akiahidi kumsaidia. Kufuatiwa video fupi iliyokuwa ikisambaa mitandaoni ikimwonyesha mtoto Rizwani Martin Asheri mwenye umri wa miaka 13, mkazi wa Kibaigwa mkoani Dodoma, ambaye ana kipaji cha kujenga barabara na madaraja. Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega alituma maafisa kutoka wizarani ili kumtembelea mtoto huyo na kupata ukweli wa taarifa hizo. Maafisa hao walipata fursa ya kuzungumza mengi na mtoto huyo, akiwemo mama yake, mjomba wake na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Karume, na waliweza kueleza mambo kadhaa kuhusu historia na maisha ya mtoto huyo kwa ujumla na elimu yake. Pia walielezwa kuhusu ndoto za mtoto huyo ambaye anatamani akiwa mkubwa aje kuwa mhandisi mkubwa nchini atakayeleta maendeleo kupitia sekta ya ujenzi. Basi kuna haya ya kujitazamia mwenyewe.
Naitwa Rizwani Martin Asheri, nimetokea Kibaigwa na umri wa miaka 13.
Huyu kijana wangu ni kijana wa sita. Alianza chekechea hapa Kibaigwa shule ya Karume, kamaliza chekechea kaingia darasa la kwanza, akaja darasa la pili, la tatu. Kwenye mtihani wa taifa darasa la nne ndo akafeli.
Kufeli darasa la nne, mwalimu akaniambia sijui anataka anipeleke darasa la tatu.
Kwa mmoja mwalimu sasa, kwa sababu anafeli sana, inawezekana ikawa mtoro. Walimu wanauliza sema, huyu mwanao ni mtoro, anachelewa michezo, muda darasani anakuwa hayupo, mfuatilie. Ndo nikaa namfuatilia, baadaye kaja kugundua asipoenda shuleni anaenda kucheza mtanana huko, anatengeneza mabarabara, kuna watu wanatengeneza madaraja, anashinda huko na mwenzie mmoja hivi.
Nikienda shule walimu wanasema sijui nimechelewa, wanaanza kunipiga hadi akili imehama.
Ake kuanzia hapo mimi nikaa nakusanya maguleda yake, magari yake, matipa kayajaza hapa kwenye barabara. Nakusanya na rundika pale na yachoma. Akija mtoto analia. Analia ananifuata hata chakula hali. Sasa mimi si hasira, unajua wazazi. Hutaki kwenda shuleni kwa ajili ya haya magari. Mpaka nikamwita mwalimu akiniangalia, huyu mtoto mbona sasa shule hataki, anang'ang'ania hapa? Akasema hapa inatakiwa asome na hapa hapa kweli. Wewe mtie nguvu, mtie moyo, usimkatishe tamaa wala usimchape.
Nikienda kurusha katuni na angalia hii barabara imepita wapi, au kwenye taarifa habari. Angaliaga barabara pale Dodoma pale Kariakoo, mtaa wa Sumbawanga ulivyokaa barabara. Naonaga hadi lile libarabara lile la Nandia la Magufuli, daraja lile pale. Ndo lile pale.
Maana nachogundua kuwa katoka kule anakuja na vikokoto kokoto vijiwe jiwe kaokota okota. Anakuja kutengenezea lami yake hapo. Mara naomba mama 500, nampa 500, naenda kununua kigali. Anakuja anatengeneza, mama naomba 500 ingine. Naenda kununua sambusa si nini, nampa. Naona anakuja na simenti, mara anatengeneza daraja. Mama njoo uone, njoo uone mama nilichokifanya.
Yaani hizi barabara hizi yani natumia tu dakika kama 23 hivi. Kuna barabara zingine yani zimekamilika. Mvua ikinyesha madaraja natengenezaga, mvua inanyesha maji yanapita chini kwenye daraja, magari yanakuwa tu yanasimama barabarani. Kuna siku zingine nikaka tochi usiku barabarani, yani vyote vinawaka tochi, lakini sasa hivi mvua ilionyeshea baba, yani vitochi vile vikaribika.
Nimtembelea dadangu hapa asubuhi, akaniambia kwamba mjomba wako yuko anahangaika hapa, kaacha mambo ya shule, anahangaika tu hapa, anazubazubaa nyumbani, mchukue uwe naye gereji. Baada ya kuzunguka huku na kuja kumkuta mjomba yuko bize na mambo yake. Kuna kitu kiliniingia akilini, hii shughuli anayoifanya mbona sio ya kawaida? Basi hata hivyo nikachukua video, yani bila hata kutegemea, yani kwamba nilivutiwa ile kazi aliyokuwa anaifanya, nikajikuta nimeichukua ile kazi. Na nilivyotoka hapa, cha kwanza nikaiweka kwenye akaunti yangu ya TikTok. Umeelewa? Nikaiweka na simu ikawa haina chaji, kazima.
Natamani yani serikali inisomeshe, inisaidie niwe injinia mkubwa hapa Tanzania, nitengeneze barabara za vijijini, Tanzania iwe kama Ulaya.
Kwa historia ya huyu kijana ni mtu ambaye anayependa kujishughulisha. Anatoka mahali hapa mara nyingi anakuwa yuko kwenye daraja katika hatua fulani ya kuangalia wakandarasi. Kwa hiyo anapokwenda kule anapata kitu anakuja kufanya. Kwa hiyo ni wachache sana katika taifa letu watu wenye vipaji vya namna hii hapa.
Naomba serikali nisaidie ili mwanangu aweze kutimiza ndoto zake. Inawezekana hicho ndo kipaji chake. Kama kuna wadau wengine basi waweze kunisaidia niweze kufight maisha ya mwanangu.
Kufuatiwa taarifa hiyo na katika ukurasa rasmi wa Paza Sauti Media, watu mbalimbali wameweza kutoa maoni yao. Naomba nikuwasilishie maoni muhimu. Kuna Starboy anasema, binafsi nimesoma komenti nyingi, lakini na mimi nichangie hivi. Huyu ni mchapakazi na mbunifu, ni kioo cha baadaye. Huyu ni injinia haswa, ni mzee Mfugale wa baadaye huyu. Sasa ninavyojua kwetu Tanzania, mtoto wa masikini kuendeleza kipaji chake na viongozi, sijui kama itawezekana kwa huyu, ila mzee Magufuli angekuwepo angesaidiwa sana. Yule wa umeme wa Njombe yuko wapi mpaka leo? Ni amehoji hivyo. Mimi nadhani practical ni bora zaidi, aendelee kwenye mazingira ya hiyo kazi, ila theory ataikuta tu mbele. Kumpeleka shule nikirudi kule kuelimisha vitu ukimpa hawezi. Hapa inatakiwa utendaji, sio maelezo. Mwingine amesema ingekuwa chini ama Ulaya huyo dogo angeweza kuwa na uangalizi wa serikali, ila hapa mitaala ya elimu mibovu, mtoto kama huyo unamuuliza kilimo cha mahindi. Sawa, ni maoni yake huyo. Mwingine anahoji kuna wale kule Mbozi walikuwa wanatengenezewa gobole, mbona hawakuendelezwa? Lakini walishikwa na kuwekwa ndani. So vipaji vingi vipo lakini haviendelezwi. Huyu dogo ana kipaji. Tatizo la Tanzania wanakulazimisha kusoma history, mara physics, civics. Huyu ana kipaji kukiendeleza, huyu ni Mfugale mdogo. Amini, ni maoni yake hayo. Na ninahitimisha na hili, anasema tatizo nchi zetu za Afrika, utamaduni huu huwa hautiliwi mkazo kama wenzetu wa Marekani. Ukiangalia nchi kama Marekani, pale kuna wabunifu kutoka kila kona ya dunia. Hii ndio maana nchi ya Marekani ipo juu sana kitaalamu kwa ajili ya hiyo. Leo Tanzania tuliwahi kusikia kijana mmoja darasa la 7 alijibu kutengeneza helikopta, lakini mpaka leo hatumsikii. Kijana yule yuko wapi? Tusiwe wachoyo kuendeleza vipaji vya watoto kama hawa, kwani tukiwaendeleza ndio watakao kuja kufungua ajira kwa vijana. Leo ona aliyevumbua TV, si ameleta ajira kwa kizazi hiki? Japo yeye amefariki, lakini kaacha ujuzi na wanaoendeleza hadi leo. Naiomba serikali yangu sikivu, tutenge fungu kwa ajili ya watoto kama hawa ndani ya taifa letu. Mungu ibariki Tanzania. Hayo ndiyo maoni yake na hayo ndio maoni ya wengi. Basi na mimi ninaamini utaweza kutoa la kwako, utaweza kutoa maoni yako, nami nitakuwa nikiyapitia.